Vile nilivyoona mnaandaa mahubiri yenu, nikiwapea nafasi hapa mtakula muda wangu wote. Kwa mfano, nikiwapa kila kundi mtumie dakika ngapi? Tano tano. Mko makundi mangapi? 8. 5 mara 8 ndio kipindi nilicho nacho. Kwa hiyo woga wangu sio juu. Yako makundi 7. Dakika 35. Eh? Kwa hiyo dakika zote mnataka mpresent, si ndio? Lucy, uliwapea swali gani?
Niliwaambia tujadiliane,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sema ukiwa umeshika. Hapo. Uliwaambia?
niliwaambia tudiscuss ni nini tumejifunza tangu jana tulivyoanza masomo.
Na tunategemea waseme dakika 5. Kesho kutakuwa na muda wa kipindi kizima cha majadiliano. Lakini ningependa pia kusikia hadi hapa mmejifunza nini ili nijue kwamba nachochea moto zaidi au ninakwenda spidi ya chini. Labda tufanye hivi. Walimu saa nyingine huwa tunakuwa na kura ya veto, si ndio? Hebu wale waliojiandaa kupresent wasimame. Walioandaliwa kwa ajili ya kupresent wasimame. Kuna mtu ana mimi au nani? Kwa hiyo kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya sasa njoni wote. Lazima wewe mtaji. Nani anadhani kwamba anaweza kusema kwa dakika 2? Haya, hapo alafu Filipo.
Bwana Yesu asifiwe. Si tulivyojifunza kutoka jana mpaka leo. Pointi ya kwanza, unapoishi ndani ya Kristo anakuongoza kufanya mambo yaliyo mema. Hufanyi vitu tena vya kale, yaani unavaa utu upya, sio utu tena wa kale. Pointi ya pili, kukaribiana na changamoto pasipo kukata tamaa. Unakuwa unakaribiana na zile changamoto pasipo kukata tamaa. Mfano, Hana alikaribiana na changamoto pasipo kuangalia mke mwenza anasema nini. Pointi ya tatu, kutimiza nadhiri uliyoweka kwa Bwana. Tunaposema kutimiza nadhiri iliyowekwa kwa Bwana ni kile kiapo ulichokiapa kwa ajili ya Bwana baada ya kufanya jambo uliloongea kwa Mungu kwamba nikifanikiwa hili jambo ni Mungu nitamtolea kitu fulani. Hayo ndio tuliyojadiliana sisi.
Kundi la huyu hapo wako wapi? Usiende bwana. Kundi la huyu, hebu msimameni bwana. Okay. Hatukaribiani na changamoto, tunakabiliana. Ndio mnajuana wenyewe. Dakika 2 mzee.
Sisi tumeona cha kwanza, unapopata jambo lolote unapaswa uwe na hekima kama alivyokuwa Hana, baada ya hata kuambiwa tofauti na kiongozi wake wa kanisa, yeye alinyenyekea akabaki kwa Mungu. Lakini pia jambo lingine uvumilivu, lakini imani sio jambo la lelemama, maana yake lina mambo mengi hapo katikati au vikwazo vingi. Kitu kingine tusijisahau, maana kama Hana imani yake tunakuja kuona inakuja kuimarishwa baadaye baada ya kukutana na changamoto au kusemwa vibaya na mwenzake.
Lakini jambo lingine tuliloliona sisi, maombi, Mungu anajua hata kama haujasema. Maana yake unapotaka kuomba, Mungu hata kama haujasema, lakini tayari ulikuwa umewaza moyoni kwamba uombe nini, Mungu tayari ameshafanya nini? Ameshajua unachotaka. Kwa hiyo hakuna namna ya kwamba niongeze sauti au nipunguze, Mungu tayari anajua. Jambo lingine, tuwe watu wa kusimamia na kutekeleza maagano yetu ambayo tumeyafanya na Mungu. Lakini kitu kingine ni kung'ang'ania baraka ambazo tunaweza kuzipata kwa Mungu. Asante.
Okay. Nashukuru. Wewe endelea tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi group letu tumejifunza kwamba kuhusu imani. Pale ambapo unakutana na mambo magumu, inabidi tuweke imani au ukiwa unamuomba Mungu mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo magumu, inabidi umuombe Mungu, yani uweke imani. Kwa mfano kwa Hana, Hana aliweka imani kwamba atapata mtoto na alikuwa anamuomba Mungu na ampatie mtoto, na akaja akampatia mtoto wa kiume, na aliweka imani kwamba na kumwahidi Mungu atamtoa huyo mtoto sadaka. Na jambo lingine ni nadhiri. Weka nadhiri katika mambo tunayohitaji kwa Mungu. Kwa mfano, yani kutoa nadhiri ambayo tulioiweka na kumwomba Mungu aendelee kusaidia. Amen.
Okay, asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sisi group namba 3 tangu tulipojifunza jana tumeona yako mambo mengi ambayo tumejifunza, lakini machache tukayaweka bayana. Jambo la kwanza tukaona kwamba tunahitaji kusimama mwenyewe kiimani pasipo kutegemea mtu mwingine, hata kama tunahitajika kuishi kwa kutegemeana, lakini sana wewe na imani yako na Mungu. Jambo la pili, jinsi ya kukabiliana na changamoto kama ambavyo tumejifunza kwenye mfano wa Hana alivyokabiliana na changamoto. Jambo la tatu, jinsi ya kwenda mbele za Mungu au jinsi ya kumwendea Mungu, takiwa kwenda kwa namna gani? Na jambo la tatu, la nne, kuwa na hekima, neno la Mungu likiwa ndani mwako. Manake neno likiwa ndani mwako, basi Mungu anakujalia kuwa na hekima ya kiungu, kujibu kwa wakati au kutojibu, kwa sababu neno ndilo ambalo au Mungu atakuwa ndani mwako, kwa sababu yeye ndiye neno. Na jambo la nne, kuepuka kumtumikia Mungu kwa mazoea. Amen.
Asante. Kuja hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kundi namba 4, sisi tumejifunza maombi ya kimya au maombi ya kukaa ndani ya Yesu Kristo na Kristo ndani mwetu. Akikaa ni lazima Mungu ajidhihirishe matendo makuu mengi, na tunajifunza maombi ya kimya kwa Hana ambao yeye alikuwa ni mtu ambao alikuwa sio mlalamishi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na subira, lakini alikuwa akimuomba Mungu na Mungu akamjibu. Lakini unapoomba pia maombi ya kimya katika roho na kweli, Mungu ni lazima afungue milango ambayo adui alifunga kwako au kwetu katika maisha yetu. Lakini pia tukawa tumejadili pia, unapopitia changamoto ukiwa kama mtumishi, ukiwa Mkristo, katika kundi lolote ambao upo, kama mwalimu, kama mahali popote, Mungu ni lazima ajidhihirishe, alete utukufu wake mahala ambapo upo ili uitwe. Lakini pia usiwe na haraka au usifanye haraka kutoka mbele ya uso wa Mungu kabla lile jambo ambalo ulikuwa umemuomba Mungu halijatimilika. Na uwe pia ni mtu ambao unatii sauti kama tulivyojifunza ya kwamba sauti ile, hebu itii, uwe na utii, uwe na hekima kuitii yale mamlaka ambao Bwana anakuambia ufanye.
Fananisha na maisha ya kwetu ambao tunakaa, unakutana na changamoto ipi mbalimbali ambao tunafananisha na kitabu cha Samueli mlango ule, Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza hadi ule wa 29. Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kundi namba 6, sisi ambacho tumekiona ni kwamba tunapomwendea Mungu lazima tunapoenda kusali lazima tumaanishe, tubebe mzigo, tuwe na mzigo wa kile ambacho tunakiomba, na lazima tumwendee Mungu kwa imani, kwa sababu muda mwingine tunakuwa tunaomba lakini unakuta wewe mwenyewe kile kitu unachokuombea wewe huna mzigo, yani hakijakugusa, na tunategemea kwamba Mungu kimguse na atujibu. Kwa hiyo lazima tunapomwendea Mungu tuenende kwa mzigo, kwa kumaanisha na kwa imani. Na pia kitu kingine kuhusu nadhiri, kwamba tunapoweka nadhiri lazima yani uwe na akili timamu, yani sio na akili timamu, yani usiwe katika hali ya furaha sana au huzuni sana, kwa sababu inaweza ikaja ikakukosti. Kwa mfano kama vile alivyosema Yefta, alisema kwamba Mungu akimsaidia akishinda vitani, yule mtu wa kwanza atakayekuja kumlaki atatolea Mungu sadaka. Na kwa bahati mbaya au nzuri, mtu wa kwanza alikuwa ni binti yake. Kwa hiyo tunapoweka nadhiri lazima uwe na akili timamu, yani usiwe na furaha sana au katika hali ya huzuni sana. Na pia kwenye mambo ya Mungu, yani tunapomuomba Mungu tusiwe na option nyingine, yani kwamba tukomae Mungu, yani ni Mungu, yani ni Mungu tu atakayetujibu, kwa sababu tunaona kwa mfano Hana alikuwa ana option nyingine, vile Penina anavyomkebei, labda angeenda kwa waganga au kwa nini kwa nani, lakini alistick na Mungu mpaka Mungu pale alipomtendea. Kwa hiyo tumaanishe tukiwa ndani ya Kristo na tunapomwendea tusiwe na option nyingine, kwamba ni Mungu tu atusaidie. Naam.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kundi namba 1, na yale tuliyoyajadili ni kwamba ukiomba kitu kwa ajili ya Mungu kinabebeshwa utukufu. Lakini pili, watumishi waombe kuongozwa na hekima ya Mungu. Hapo haijalishi ni watumishi gani, wawe wa kanisa au wa serikali, sekta yoyote ile, lazima uongozwe na hekima ya Mungu. Lakini jambo lingine, changamoto zinatufanya kwenda viwango vingine. Kwa hiyo tusiogope changamoto, zipo kwa ajili ya kukutoa sehemu fulani kukupeleka sehemu fulani. Lakini jambo lingine inasema, ili uwe na mzigo wa kuomba lazima uwe na ushirika mzuri na Mungu. Mungu awabariki.
Okay, najaribu kuangalia kwamba ukiweka kitu mahali fulani alafu uambie watu waseme hiki ni kitu gani, kila mmoja anaweza akatoa anachokiona, si ndio? Kwa mfano, kuna wakati mimi nikiwa darasani naweza nikafanya hivi, si ndivyo? Unaona ninachokifanya? Unaona? Aniambie unaona kitu gani? Yaani unadhani unaweza kufananisha na nini hiki ambacho nimekiweka? Christopher. Chochote kile ambacho nafikiri kwamba hiki alichokifanya hiki kinafanana na hiki na hiki. Ufananishi na chochote? Kitu gani? Shetani. Ulimwona shetani wapi? Tunaambiwa kuna siku moja mwalimu aliingia darasani, akaweka nukta moja kwenye ukurasa wa karatasi jeupe, alafu akawaambia niambieni mnachokiona kwenye hii karatasi, si ndivyo? Kila mmoja alisema anaona nukta moja, anaona nukta moja, anaona nukta moja, si ndivyo? Ndio. Akauliza hamjaona jingine? Akasema hatujaona kingine. Akauliza na huu uwazi wa karatasi zima hamjauona? Si ndivyo? Kwa hiyo inategemea tumezoeshwa kuangalia mambo gani, si ndivyo? Nashukuru Kwamba mmedonoa mambo hapa na pale hapa na pale, hayo yaliyodonolewa na hakika kwamba yamezungumzwa humu ndani, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo pengine tumezoea na tumeyazoelea yamebakia mahali fulani. Kesho tutakuwa na muda wa majadiliano, nitayaleta haya tena. Sawa? Tunapofanya mambo kwa mazoea, tunapostiki kwenye mambo yetu bila kujali wengine wanaumia kiasi gani au wanafurahia kiasi gani haya mambo, tusipoyaweka sawa tutaendelea nayo. Sawa? Mimi kama navaa nguo ambazo ni tabu kwa wengine, nahitaji kujifunza. Sawa? Mimi nimesoma shule ya wanaume tu, na tulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa anaumwa. Anasema kwamba mimi yani nikiona miguu ya mwanamke kuanzia hapo kwenye magoti kwenda juu ninapata shida. Akaenda kwa nesi, nesi akafikiri kwamba anatania, si ndivyo? Walikuwa kwenye kama chumba cha kusikiliza. Nadhani kwamba wengi mmeugua hapa na mmeingia kwenye vyumba vya kusikilizwa na kadhalika. Kuna ile sehemu ambapo nesi au daktari yupo na halafu na ile sehemu nyingine ya kusubiria wagonjwa. Kwa hiyo walikuwa kule, nesi akashtuka jambo moja, akasema sasa ngoja nikatafute dawa, wewe ukae hapa nje kwanza. Kumbe nesi ana saikolojia yake ya pekee, akamtoa yule pale kijana pale nje, alafu huyu nesi akiwa amesimama karibu na mlango wa nini wa nje, akawa anamuongelesha huku anafanya, si ndivyo?
Yeah.
Siku zote nikiwa nazungumza kama uniangalie huwezi kuelewa. Somo linaelewa nini? Kijana wa watu waliloana pale pale. Sasa kuna muda fulani huwa tunazungumza na kufundisha kwamba tuchukuliane mizigo, sawa? Najua kwamba kama Brighton na Godi wangekuwa wamekwenda kule Ulaya, mlikaa kule sama pia.
Hapana, ilikuwa kipindi cha baridi tukaunganisha kwenye spring. Kwa hiyo kutoka Septemba mpaka mwezi wa nne.
Zile hadithi zenu za jana, kama mngekuwa mmekaa kule kipindi cha joto, najua kwamba mngekuwa na hadithi nyingine ambazo kila mmoja humu ndani angeweka mikono hapa, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kuna ulimwengu ambao wako huru kabisa. Kuna siku moja nchi hiyo hiyo ambayo nyinyi mlikuwepo, nilikuwa nimemtembelea rafiki yangu, tunatembea mahali fulani, tukamkuta mtu ambaye anaotea jua, akachukua godoro lake kalala pale. Kuna siku moja nilimuuliza baba yangu kwamba kuku akilowana manyoya yanafanya nini? Yananywea. Ng'ombe akilowana inakuwaje? Kwamba ngozi yake ndio ile aliyozaliwa nayo au namna gani? Au lazima umchinje uangalie ndani kama amelowana au namna gani? Sasa kwa kuwa ile ngozi amezaliwa nayo, na huyu binti tulimuona pale akiwa na ngozi aliyozaliwa nayo na sio kingine, si ndivyo? Waliosoma Cuba wameelewa, si ndivyo? Ana yani kipindi cha joto mtu amevaa ile ameziba hapa tu na hapa anatembea huku. Ingekuwa ni huku kwetu kuna watu wangepata shida sana, lakini wenzetu wamezoea, hawana shida na ndio mfumo wa maisha, si ndivyo? Sasa ukiona unapendelea mambo ya namna hiyo na wewe hayakupi shida, fikiria pia habari za wenzio. Na hili nilizungumza kwa habari ya Elkana. Walikuwa na shida ya kutokupata mtoto na anataka mtoto, anamleta mke mwenza ambaye anakuja hapa, hawi mke mwenza anakuwa mtesi. Wewe unapenda kuvuta sigara, si ndivyo? Hata kama yule kaka alisema kwamba anajua humu ndani hamna anayevuta sigara. Umewahi kuvuta sigara? Sema Wamasai hawavuti sigara. Wanavuta ugoro. Haya, sasa mimi kwa kweli huwa napata shida mtu akivuta sigara. Yaani nakohoa. Sasa nikikaa na mtu ambaye anavuta sigara na nikaanza kukohoa, ni ama zangu ama zake. Hatuwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo ama uondoke ama niondoke. Tunapozungumza habari za Yesu ndani yetu, inakuja hapo.
Kwamba kuna mambo ambayo mimi nikiyatenda Yesu hapendi. Na kama ninapenda kuwa na Yesu, nikubali kuachilia haya mambo yaende, hayanihusu. Siwezi kupata vitu viwili pamoja, dunia na Yesu. Na Biblia inasema wazi, ukimpenda Mungu, kuipenda dunia hakupo, ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo. Yaani kama vile ambavyo tunawasha taa hivi hivi, on na off, ndio haiwezi kuwa hapa katikati. Hata kule kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kwamba kwa kuwa hu baridi wala hu moto, ingekuwa heri uwe baridi ijulikane au uwe moto ijulikane, lakini kwa sababu upo uvuguvugu, mimi ninakuclassify, ninakuweka kwenye hilo kundi la walio baridi na kutapika, hufai. Sawa. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tumekubali kufuatana na Mungu na tumeahidi wenyewe. Nani hajabatizwa humu? Jumapili ninapopiga simu Bryson ananiambia, mchungaji, tuna ibada hapa, uje kwenye ibada tunakutambulisha. Nikamwambia subiri. Nilikuwa na appointment na rafiki yangu mmoja nimesoma naye shule, ana kituo fulani pale It's Well City, kwa wale ambao wamewahi kuona barabara ya Dr. Tito Ngobila. Napokwenda pale napandisha hivi kamlima, akaja kunipokea binti mmoja mdogo sana. Anauliza, samahani, umebatizwa? Yaani niliona hata kumjibu ndio au hapana, nilifanya tu. Nikaenda mbele, naingia kwa kanisa na mwingia ananiuliza, samahani, karibu, umebatizwa? Kile kilichomfanyia yule pale nikafanya hivyo, sikumjibu chochote. Sasa naposimama pale, yule mwalimu wao ananiona pale akasema, wow, yani saa hizi sifundishi tena. Alafu mimi nikiwa safari huwa sivai hivi. Nilivaa very rough. Ananiambia kwamba sasa amekuja mwalimu ambaye namheshimu, yani yeye afundishe hapa. Ilikuwa nifundishe utoaji. Akasema nisemeje hapa? Si ndio? Akaniambia yani kama wewe ulivyo ni surprise na mimi nakusurprise hapa. Akasema anyway, huwezi jua, kuwa tayari wakati wowote. Nilikwenda. Lakini nachotaka kusema ndo hiki kwamba kama tumekubaliana na Mungu kwamba tumeweka ahadi, basi tutembee na hizo ahadi wakati wote, si ndio? Sisi wenyewe tulikiri tulipobatizwa. Sasa na mimi hapa naogopa kuwauliza nani hajabatizwa, si ndio? Maana najua kwa desturi za makanisa yetu, yani kwa umri huu kila mmoja amebatizwa, si ndio? Ila kuna siku nimewahi kuulizwa swali mpaka nikafikiria vizuri. Nikiwa kule alikuja bibi mmoja akaniuliza, do you have Christ? Una Yesu moyoni mwako? Nikamwambia mama, mimi ni mchungaji. Akasema ndiyo, nauliza una Yesu moyoni mwako? Nikamwambia hujasikia nilichojibu? Mimi ni mchungaji, nitakuwaje mchungaji kama sina Yesu? Okay, zikaenda siku kadha wa kadha, nikaanza kureflect jambo moja, namna partnership, communion, ushirika, si ndivyo, ulivyo kati ya mfuasi wa Mungu, huyu muumini anayeitwa kwa jina la Yesu, na halafu na tabia wanazofanya. Na hapa nilihitaji kutenganisha jambo moja, kwamba kuna mahali ambapo Yesu hawezi kukaa, si ndivyo? Kuna mahali ambapo Roho wa Mungu hawezi kukaa. Kama ambavyo nimesema, mimi siwezi kukaa mahali ambapo jamaa anavuta sigara, kwa sababu sigara inanidhuru mimi. Ile Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 2 unasema vizuri sana. Unasemaje ule mstari? Walawi 19:2. Nanyi mtakuwa. Hii mngejibu haraka kama ile program ya kusoma Biblia Mlikuwa mna imani. Mambo ya Walawi, kuna watu wanatafuta mambo ya Walawi kwenye kitabu cha Agano Jipya. Mtatafuta mpaka kesho. 9:20. 19:2.
Nena na mkutano wote.
Yaani wewe mdada unanidanganya kwa mara ya pili. Ehe, unasemaje?
Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Amen.
Alikuwa sahihi bwana, ila tu sauti yake nilikuwa naisikia kitu kingine. Nanyi mtakuwa watakatifu. Ni safari hii tu nimekuonea, unisamehe. Nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sawa? Nini maana ya utakatifu? Huwa tunazungumza habari za Mungu mtakatifu. Nini maana ya utakatifu? Ili tuelewane vizuri. Ehe. Ni hali ya kutukuzwa. Wacha mwingine. Kaa tu.
Utakatifu ni hali ya kuwa msafi.
Ni hali ya kuwa msafi. Mwingine.
Utakatifu ni kitu ambacho hakina dosari yoyote, ni kitu kilicho safi, wala hakina alama yoyote. Kama ni cheupe basi ni cheupe, hakina alama yoyote ya.
Kitu ambacho hakina dosari, kisafi, kimetukuka. Mwingine. Ehe, unarudia tena.
Pia ni kitu chenye heshima na hadhi ya juu.
Heshima na hadhi ya juu. Kwa nini kiwe na heshima na hadhi ya juu? Kwa sababu hakijachanganywa na mambo ya kawaida, hakijachanganywa na mambo machafu, si ndivyo? Kimetengwa. Sasa Mungu ametengwa zaidi, ametengwa mbali na vitu vyovyote tunavyovifahamu, kwa sababu yeye hachangamani na uchafu wa aina yoyote. Alipokuja katika Kristo, alikuja kwa lengo moja tu la kutuinua sisi tufuatane naye, sawa, kwenye utakatifu. Kwa hiyo ametuchukua tutoke katika hali ya uchafu, katika hali ya kawaida, na kusema sasa mtakuja huku niliko kwenye utakatifu. Sisi tunajitahidi kumfuata huko aliko, halafu tunakwenda pamoja na vile ambavyo tumevizoea, tunakwenda na ile kawaida yetu. Wangapi wanafahamu sumaku? Mnaifahamu sumaku kweli? Huwa inavuta nini? Chuma. Okay. Kitu chochote chenye asili ya chuma. Sasa wewe chukua kama ni chuma hiki, weka huku nje kitambaa, udongo na kadhalika, halafu weka kwenye sumaku uone kama kitavutwa mpaka wapi. Si ndivyo? Kuna mahali kitadondoka. Kuna viasilia ambavyo vinapunguza nguvu ya wewe kuvutwa. Tunapozungumza habari ya sisi kuwa katika Kristo, tunapobeba mambo ambayo hafungamani nayo, hayo yanatuengua. Yeye hatuengui, anatupenda pase, lakini ameweka criteria ya sisi kuambatana naye. Ameweka mfumo, utaratibu. Sawa? Tukibeba mizigo ambayo inamsumbua, anasema kafatane kwanza na nini? Na mizigo yako. Mimi sibebi mtu na mizigo, nambeba yeye tu, kwa kuwa hatakuwa na nafasi ya kubeba vya kwangu, ameshajaza nafasi ya kwake. Kwenye kile kitabu cha hiki hapa jana, hawa wataalamu hawa wamejitahidi kututolea hii habari ya moyo, kwamba humo kwa moyo ukiweka tu vitu, yani unajipalia makaa. Suleiman alisema linda sana moyo wako kuliko vyote Ndani, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Ukibebesha tu vitu vingine inakula kwako. Kwa hiyo tujitahidi sana kuto kubeba mizigo mingine tunapokuwa na Mungu wetu. Sasa tulikuwa tunazungumza habari za Hana anapokuja kwa Mungu kuiondoa nadhiri yake, anakuja kumshukuru Mungu na kumkabidhi mtoto. Hapa anapokuja ameleta sadaka. Zile sadaka alizozileta, yani ng'ombe wangapi? Mlisoma? Ng'ombe watatu. Kwa nguvu kabisa. Mfugo sasa siku za leo mtu akienda kutoa sadaka anatafuta change, si ndio? Ndio hapo tuone kwamba hizi sadaka tunazozitoa zinapima imani yetu, kwamba how much we know God. Mungu ana ushirika gani na sisi? Mungu akiwa ndiye yote katika yote, yaani hatamzuilia chochote, si ndio? Wangapi wanafahamu mtama? Okay. Mnadhani kwenye mbegu moja ya mtama inaweza kuzalisha punje ngapi? Yaani punje moja ya mtama inaweza kuleta punje ngapi nyingine? Hii habari ya nyingi mimi sitaki. Nataka idadi at least. Sio punje moja ya mtama. Nani anaweza kukisia? Aha. Mtaalamu.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimejaribu kuona
Nipe idadi, sio maelezo.
hazipungui punje 800 mpaka 1000.
Haufahamu mtama. Mwingine? Mwingine? Ufahamu mtama. Sasa sikilizeni kitu kimoja. Mimi ninapozungumza kama unafahamu au unakijua, huwa nafanya hivi. Naongeaga facts. Kuna muda fulani nilifundisha nikawauliza watu nani anafahamu soda? Soda gani? Nikamwambia soda hizi za kawaida hizi. Mtu ameshanyosha tayari kwa sababu alishaumwa na nyoka. Si ndivyo? Hizi za chupa hizi. Leo nitakubebesha swali la aina nyingine kama nataka kunywa soda. Si ndivyo? Wakanyosha, tunazifahamu. Nilikuwa na soda tatu. Nikasema atakayepata nampea soda, si ndivyo? Okay? Haya, niambieni hichi kifuniko kina hivi vimviringo vingapi? Wrinkles ngapi? Si mnafahamu soda? Niambieni kile kifuniko cha juu kile kina ile michirizi mingapi? Lilitua, si ndivyo? Philip, unakumbuka?
21.
21, si ndivyo? Leo ningekuwa nauliza na achana na soda ya glass na kwenda kwenye soda ya chupa take away, ina ngapi? Si ndivyo? Sasa ndio hapo tunaposema kwamba tunajua kitu, hebu tuseme, si ndio? Sasa mahindi, punje moja ya mhindi unapokuwa umepanda, kama imezaa vizuri ikaweka sehemu tatu, kuna baadhi ya sehemu mahindi yale yanaweka vipakio vingapi? Vitatu. Kila kigunzi kimoja kadirio la chini huwa ni mahindi, kama ni mdogo unakuwa na punje 700 mpaka 1500. Tuchukulie wastani 800, 800 mara tatu, si ndivyo? 2400, si ndivyo? Wow. Sasa ngoma iko kwenye mtama, sawa? Kwa sababu mtama una tabia hii, ukipanda punje moja baada ya muda inaleta vinini, vimasalio mengine, matawi. Kwa kwenye punje moja inaweza ikaleta vinjiti vingapi? 4, 5, si ndivyo? Na kila kimoja kile kikizaa, nilihesabu, sawa? Nilihesabu kimoja wastani 5,000. Ndio maana nasema kwamba unaofahamu mtama kweli wewe? Sasa kimoja ni zaidi ya 5,000, sawa? Sasa kama ni vinne, 5,000 mara ngapi? Mara 4. Hivi vyote wewe ulipanda punje moja tu, Mungu amemultiply, amezidisha, si ndivyo? Na kuleta zote hizo 40,000. Na Mungu anasema kwamba sasa ukuje mbele yake umshukuru. Halafu wewe unachukua punje mbili tu. Yaani ulipanda punje moja, unakwenda kumshukuru kwa punje mbili tu. Anakuangalia anasema kwamba hivi kuna haja gani ya kuendelea na wewe kama hata una shukrani? Rusi, unafanyaje kama umemsaidia rafiki yako amepokea msaada kwako na halafu hana shukrani? Utaendelea kumsaidia? Au ndio ile atenda wema nenda zako usisubiri shukrani? Na kuna siku moja nimekuta gari limeandika fadhila mfadhili mbuzi utakunywa na supu yake. Binadamu atakuudhi tu, si ndivyo? Anyway, tuwe na shukrani. Mungu huwapenda watu wenye shukrani. Sasa Hana alikuja hapana hizo. Kwa hiyo hili hapa somo linatukumbusha na kutusaidia pia tujifunze namna ya kumshukuru Mungu. Tusiridhike tu kupokea. Hana ameondolewa aibu, ule mzigo aliokuwa amejitwisha umetuliwa kwake. Anasema wow, God you're so good. Nakuja kwako na shukrani. Ndio maana mwimba Zaburi anasema nimshukuruje Mungu wangu, si ndivyo? Yaani nitamtolea dhabihu za kushukuru kwa kuwa amenisaidia pakubwa ambapo sikustahili. Sasa Hana alikuwa na mzigo mkubwa sana, aibu, kejeli, mzaha ambao ilikuwa ni yani hawezi kubeba. Anapoona Mungu amemsaidia, anasema ng'ombe hawa nilionao, they are nothing compared to what God has been doing. Kwa hiyo nampelekea Mungu mtoto na ng'ombe, si ndivyo? Halafu Mungu akamzidishia na watoto, si ndivyo? Kwa kumbe kuna wakati fulani tunajizuilia baraka zetu wenyewe kwa ubahili wetu. Tunamkadiria Mungu kwa namna isiyo. Kwa hiyo Hana anakwenda kwa Mungu kwa shukrani. Sasa sijui unajisikiaje unapokuwa na rafiki mnaahidiana kufanya 1, 2, 3, 4 au mkutane mahali fulani kwa wakati fulani. Wewe ukaahirisha mambo yako ya muhimu ili uende kwa wakati. Unafika pale rafiki yako hayupo, huna taarifa naye na wala hatokei. Unajisikiaje? Ovyo, sivyo? Hii inatukumbusha kulinda ahadi zetu, hasa mnapokuwa katika kundi mmeahidiana. Ndio maana jambo mojawapo kwenye Torch Bearers, kwenye Bible Camps zetu tunasema jambo la kwanza, keep time, tunza muda. Sawa? Kwa sababu mambo yetu ya kwanza ya discipline yanaanza na muda. Sawa? Sajili? Bado dakika ngapi? Naunganisha. Sasa hivi tumeokoka. Sawa? Kwamba tunaanza na muda, kwa sababu kwenye muda kuna vifungo vingi. Unajua tumepewa a limited time, tumepewa muda wa kuishi hapa duniani siku 25,000 sijui na ngapi. Zikiisha hatuendelei tena. Sasa yale mambo ambayo ulipaswa kufanya kama umeshindwa kufanya, ngoma. Sasa unajisikiaje kama umeahidiana na mtu halafu hatokei? Sasa Mungu amekuwa mwaminifu, ametimiza ahadi zake katika nadhiri ambayo Hana aliiweka. Kwa hakika anakwenda kifua mbele akiwa amejaa shukrani, anamwambia Mungu asante. Lakini pia uhai wa kwenye nadhiri unahamia kwenye sadaka. Sadaka yako itaendelea kunena. Kwa hiyo Hana alitimiza ahadi yake kwa kumleta mtoto nyumbani kwa Bwana akae huko maisha yake yote, lakini alileta na sadaka nyingine. Unajua, kwa Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Paulo anasema mtoleeni Mungu dhabihu za aina gani? Zilizo hai, si ndivyo? Dhabihu zilizo hai. Ibrahimu alitoa dhabihu, halafu Mungu akaifanya iwe hai, si ndivyo? Akasema hii uliyoitoa nitaifanya iendelee kuishi, mimi nakupa nyingine utakayoichinja. Na Mungu mwenyewe akaitoa dhabihu ambaye ni mwana wake, ulimwengu ukamchinja, Lakini yeye akamfanya kuwa hai. Kwa hiyo sadaka aliyoitoa Mungu ingali hai mpaka leo. Sasa sadaka zetu zitoazo, kama mnakumbuka alichoambiwa Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika wapi? Mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo anakufanyia jambo jingine. Kwa hiyo kumbe wema tunaofanyiana hapa hapa una tija. Nimewahi kusoma habari ya mtu mmoja na nimeendelea kuitumia mara nyingi. Miaka ya nyuma sana, karne za nyuma. Sasa hili hapa tutaelewana na wale tu wanaofahamu snow ni kitu gani, theluji. Sawa? Kipindi cha baridi. Wengi wanaiogopa Njombe au Arusha kwamba kuna baridi. Nimesema miaka ile kulikuwa na kama ungaunga huko nje, si ndivyo? Sasa kule kwa wenzetu ambako kuna baridi sio unga tena, si ndivyo? Yaani labda muda fulani mnaweza tukaonyesha snow, baridi za nje zinakuwaje, nitarusha kwenye group halafu mtaona, si ndivyo? Unapotoka nje huwezi kuvaa suruali moja, unavaa suruali mbili au tatu. Huwezi kuvaa koti moja, unavaa makoti mawili au matatu, kofia mbili au tatu, na viatu sio hivi, si ndivyo? Hata socks zinakuwa mbili au tatu. Sasa katika hali hiyo kulikuwa na askari mmoja yuko kwenye doria, analinda, anakagua kuangalia usalama wa raia. Alikuwa Mkristo, Mkatoliki. Sawa? Akiwa anapita pita huko akamuona ombaomba mmoja amevaa t-shirt yenye matobo, imechanika, anatetemeka, halafu anasema naomba mkate, nisaidie mkate. Jamaa alizoea kupita yale mazingira, hajawahi kumuona huyu ombaomba. Maana ombaomba huwa anakuwa na tabia, baadhi huwa anakuwa na kituo. Alifikiri mara mbili mara tatu, anaomba mkate, lakini hali alionayo haihitaji tu nini? Mkate. Na jamaa yuko kwenye doria, hana chochote. Alichokifanya, alivua koti lake hivi. Sasa nisije nikavua alafu nikasahau nikachana. Alichokifanya jamaa ni kwamba alivua ile koti alafu kalikata vipande viwili. Pap. Akasema unajisikia baridi, jifunike hili. Nadhani alimpa na vijisenti, katafute mkate uende nyumbani. Alafu jamaa alimaliza doria akaenda zake nyumbani. Jioni ilikuja, kauchapa usingizi. Akiwa usingizini kaota ndoto. Alikwenda mahali ambapo kuna watu wenye mabawa, vaa nguo nyeupe ndefu, sura zao sio za kibinadamu, ni malaika hao. Alafu wamemzunguka mtu mmoja aliyevaa koti ambalo yeye alilichana mchana akimpa yule ombaomba. Hakujua ni nani, lakini malaika walimtambulisha. Bwana Yesu, hili koti zuri umelipata wapi? Alafu Yesu anatabasamu anaambia kwamba mtumishi wangu Martin, yule jamaa aliitwa Martin, alinipatia mchana nilipokuwa najisikia baridi mahali fulani. Martin papo akakumbuka yule ombaomba, yule alikuwa ni Yesu. Sasa akiwa ameamka hivi akasema, hivi nilikuwa namsaidia Yesu au ombaomba huyu? Unajua kuna vifungu vingine tunavisoma kwenye Biblia halafu tunaviachaacha. Kwenye Mathayo 25:32 hadi pale mwisho, Yesu anaposema kwamba mambo yako unayajua mwenyewe, ukiandika hapo utafuta usiku, si ndivyo? Kwamba Yesu anasema nalikuwa na njaa, si ndivyo? Hamkunipea chakula, sikuwa na nguo, mlinipita mkaniacha tu, nilikuwa gerezani, sijui nilikuwa wapi. Na halafu anauliza, e Bwana, ni lini ulikuwa huko? Anaambia, kadiri ulivyomtendea huyo huyo, basi ndivyo mlivyonitendea mimi, si ndivyo? Kwa hiyo kumbe Yesu anakuja katika mazingira haya haya. Pale niliwaambia kwamba Mungu akitaka kukubariki anakuletea watu, si ndivyo? Kwa hiyo kuna wengine wanakuja kwetu ili kutufanya tuone mlango wa baraka, lakini sisi tunapuuza. Hata hapa mlipo, huenda Yesu yupo katika Lucy, yupo katika Miraji, yupo katika Christopher, yupo katika Erasto, yupo katika Irene au yupo katika Daudi. Anaweza akawa katika yoyote. Na kimsingi kama tunasema Kristo yuko ndani yetu, bwana, si ninapomuona Yusufu, jambo la kwanza nisimuone kama huyu mkaka anayeitwa Yusufu. Badala yake nimuone nani? Yesu. Yaani yule Yesu ambaye yuko ndani yangu nimuone hata katika huyu, na kwa hiyo hata ninapomtendea lolote lile nivutwe kwamba namtendea Yesu yule yule. Basi wapendwa, tukumbuke hilo. Sasa Hana anakuja kwa Mungu akiwa amejawa na shukrani. Alitoa ng'ombe watatu, unga na chupa ya mafuta. Tunaambiwa mtoto yule alikuwa bado mdogo, si ndivyo? Still young. Nyakati zile na desturi zao walikuwa wanapelekwa hekaluni, wanakabidhiwa huko akiwa na miaka 12. Lakini kwa habari ya Samuel alipelekwa alipoachishwa tu. Maana yake hivi watu wanaachwa kunyonya wakiwa na miaka mingapi? Haya, hapa tunaye God. Sijajua Godlisten ana miaka mingapi? 4. Kwa hiyo kuna uhalali na uwezekano mkubwa kwamba Samuel alikwenda kule akiwa na umri wa huyu Godlisten. Si ndivyo? Haya. Kwa hiyo kuanzia hapo jamaa anakosa upendo wa baba, upendo wa mama, lakini anakwenda kuishi kule kwenye madhabahu, sehemu za ibada. Tunaambiwa mtoto alikuwa mdogo, lakini Hana hakuwa na namna, alimwacha nyumbani kwa Bwana. Mnakumbuka nani alitolewa kama sadaka hekaluni na wazazi wake? Yeye alijua kwamba nimekwenda nyumbani kwa Bwana, nitabaki huku, akabaki na watoto wake hawakujua wanachokifanya. Mnakumbuka?
Watoto
Ambao hawakujua wazazi. Mtoto alijua walichokifanya wazazi, lakini wazazi hawakujua. Ni nani huyu? Hii Masai unajua Biblia, si ndivyo? Yesu yeye alijua kwamba wamenitoa nabaki huku, kuna jamaa akabaki. Wazazi hawakujua walichokifanya. Walipomuona hayupo walikwenda kumfuata, yaani wanamvuta, we twende nyumbani. Jamani, si mlinileta nyumbani kwa baba, nimebaki huku, kosa liko wapi? Tumekuwa tukikutafuta, tunakwenda nyumbani. Akakubali yaishe, si ndivyo? Sasa kumbe kuna wakati tunafanya mambo hatuelewi tunafanya nini, na kwa kiasi kikubwa ipo katika nyimbo. Tunaimba nyimbo za watu waliotendeshwa mambo, halafu sisi hatujui zina maana gani. Ni ninyi niliyowaambia habari za wimbo wa cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Nini? Fungu lile la tatu. Damu yake na sadaka na mtegemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunaposema yote chini ya kiisha, that what I own, vyote ninavyomiliki hata vikiisha, Yesu tu atanitosha. Halafu tuna vitu vingi tu vinavyotuzunguka. Tunapoambiwa tumtolee Yesu hata kama ni sehemu ya kumi, ni shughuli, si ndivyo? Shughuli. Yo, una ng'ombe wangapi? Ah, okay, Masai wahesabu ng'ombe. Sorry. Sasa unajuaje kwamba hii ndio fungu la kumi kama uhesabu? Festus. Eh? Huwa mtoe ng'ombe. Sasa umeshasikia hili neno, kalifanyie kazi. Na kamwambia na mzee, mchungaji anasema tunataka kutoa ng'ombe sadaka. Si ndio? Ah, ile habari ya kuiuza hapana. Mungu asubiri mpaka muuze.
Natoaje sasa?
Mtoaje?
Tunatoaje?
Mnatoaga?
Tunatoaje?
Si mnamchukua ng'ombe na kumpeleka kwa sadaka?
Kama ng'ombe 100.
Kama
Tunachukua ng'ombe 100.
katika ng'ombe 100. Leo unachagua tu kama unataka kupeleka 10, it's you.
Kila siku.
Sio kila siku, kwa mwaka. Kwa mwaka. Yaani wewe mfanyie surprise siku nyingine Mungu. Kwamba Mungu, huu mwaka Bwana mimi naleta ng'ombe watatu. Si ndio? Anafanya jaribio katika, sijawahi kutoa ng'ombe lakini mwaka huu ng'ombe watatu napeleka, si ndio? Alafu mchungaji atashangaa. Mwaka unaofuata, mwaka jana nilijaribu ikafaa. Mwaka huu napeleka ng'ombe 6, si ndio? Ehe, halafu wewe angalia Mungu anavyoendelea kuzidisha. Si ndio? Ehe, najua hapo Barnaba anasema yani kama mimi ndo ningekuwa mchungaji wa huo usharika mambo yangekuwa safi, si ndio? Wewe kawafundisha watu wako kule, watatoa ngano magunia kibao. Mzee, nilishafanya majaribio hayo, sawa? Niliwaimbisha wimbo huu, alafu nikawaambia mmeelewa nilichoimba? Wakasema ndio. Nikasema haya, sasa tunafanya majaribio. Yesu, wazee wa kanisa, mzee una ng'ombe wangapi? Una kuku wangapi? Mbuzi wangapi? Nikampigia hesabu kwamba sasa Mungu hapendi wote. Anajua kabisa kwamba una familia, wewe leta kiasi hapa. Hey, palichimbika. Lakini anyway, kuku walikuja, nguruwe walikuja, ila mbwa huwa haturuhusu. Ni viumbe. Sasa mbwa ataweka wapi kanisani ndugu yangu? Sasa bahati mbaya mimi si wa Iringa. Iringa, angalia hapo ulipo. Nyau. Wewe nani alikuwa tutazungumza baadaye. Unasemaje? Ya, kwa hiyo Yesu alitolewa kule lakini wazazi hawakujua. Sasa huyu Samueli wazazi wake walimpeleka hekaluni, mtoto alijua walichotakiwa kukifanya wazazi wake, lakini hawakutenda hivyo. Kwa Yesu ilikuwa hivyo, lakini kwa Samueli ikafaa. Na hii inatukumbusha mambo mengi na inatukumba wengi. Tunaahidi vitu ambavyo hatutendi. Tunatoa vitu ambavyo hatutaki kuviachilia. Yesu alipopelekwa hekaluni alibaki huko, wazazi wakaja kumrarua. Lakini kwa habari ya Samueli ni wazazi wake waliomwacha huko na mtoto akafubaa. Ndio? Na tunaambiwa kwamba kila mwaka walimletea nguo. Katika kumleta, angalia sala ya Hana inamweka Mungu katika ngazi au daraja lake la pekee kabisa. Katika sala hiyo Hana anasimulia matendo ya Mungu aliyokwisha kuyatenda. Kwa tunasema ukiangalia nyuma kwa uaminifu utapata sababu ya kumshukuru Mungu. Sawa? Ukiangalia nyuma utapata sababu ya kumshukuru Mungu. Kama hapa kila mmoja angesimulia mapito yake ya nyuma ya tangu amezaliwa mpaka akafika hapa, atasema kama si wewe Bwana. Si ndivyo?
Ni sahihi.
Yaani kama sio Bwana aliyenibeba katika tukio hili, aliyenipitisha hapa mpaka pale, kwa kweli leo hii nisingekuwa hapa. Kinachotufanya tusimshukuru Mungu, hatuangalii nyuma kwa uaminifu. Sasa moja ya mambo ambayo nitapenda myafanye ni kureflect kwenye maisha yenu, si ndio? Brighton alikuwa anazungumza habari zake jana hapa, si ndio? Anasema yani nilizoea kulalia ngozi na kwenda kwa godoro, sikuamini hivi nitani hold hili au hapana, si ndio? Na yule mwingine anayesema kwamba aliweka mle mle ndani viatu na nini, ni mambo ya aina yake. Mimi nilikwenda pale nikawa mbishi, wananiambia kwamba huwezi kutoka nje bila kuvaa suruali tatu. Mimi nimezoea kuvaa suti.
Hizi habari za nguo kuvaa kienyeji nimejifunza ukubwani, lakini otherwise mi huwa nakuaga mtu wa suti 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 mpaka watu wananiuliza huna nguo nyingine. Sasa nikiwa nimekwenda kule nikajua na huku ni kuramba, si watu wa Ulaya wanaramba bwana, kumbe hamna lolote. Sasa tunatoka nje, nimevaa hivi visuti na kadhalika, akaniambia kwamba vaa nguo za kutosha, nikamwambia kwamba no, nakwenda hivi. Unajua nilitembea dakika 2 nikarudi ndani kwa miguu yangu mwenyewe kwenda kuongeza suruali nyingine, kwenda kuongeza koti nyingine, kwa sababu huwezi kustahimili kule. Na nikikaa kule kichwa kinauma muda wote. Nikiwa huku wa kiume najua kwamba hali ya hewa ni tofauti, baridi kali mno. Sasa kilichopo ndio hicho kwamba ukiangalia nyuma na sehemu zote ulizopitishwa unapata sababu ya kumwambia mtu Mungu asante. Lakini pia maana utaona mazingira, kuna mambo ambayo kama sio Mungu kuwa pamoja nawe, yani usingepita. Na kwa sababu ya ufahamu wa Mungu juu ya mambo ya nyuma, unakuwa umepata uzoefu, experience ya vile atendavyo. Kwa hiyo hata unapotazama mambo ya future, mambo ya mbele, unapata ujasiri wa kutumaini. Unaamini tu kwamba nina ujasiri, si ndivyo? Zaidi ya manga. Ule wimbo unasemaje? Hebu muimbe mnaofahamu. Hamufahamu? Ni nani mboni sijui. Kuna mahali fulani anaposema kwamba yani zaidi ya mara moja amekuwa mwaminifu, si ndivyo? Mungu ni mwaminifu, huwa anatenda, alitenda, anatenda na ataendelea kutenda, si ndivyo? Kwa hiyo unapokumbuka mambo ya nyuma ambayo Mungu ameyafanya, unatumaini tu, na hata unapoangalia juu, yani utaendelea kuamini, uta trust, maana Mungu ni wa kuaminiwa. Umuhimu wa mafunuo ya Mungu kwetu kuwa dhahiri miongoni mwetu ni wa muhimu sana, ni wa lazima, kwa sababu tukikosa kuwa na ufunuo wa mambo ambayo Mungu anatenda, Mungu anayosema, yani tutashindwa kuwa na shukrani, tutashindwa kuamini, tutashindwa kutumaini, tutakuwa watu wa hivi hivi tu, si ndivyo? Hata tunapoona watu wanaotumaini wanasali, sisi tutaambia mlevi huyo, si ndivyo? Ana pepo huyu. Ndivyo ilivyomkuta hata Yesu. Yesu anapoambia mambo akasema huyu Msamaria mchafu ana pepo na kadhalika. Okay? Kwa hiyo uwepo wa Mungu unapokuwa dhahiri maishani mwetu, kuna mambo mengi yanaonekana. Hasa Hana alipokumbuka ambayo Mungu ameyafanya, anakuja na ufunuo juu ya Mungu. Angalia anayoyasema ile sura ya pili sasa. Ana usema utakatifu wa Mungu, mstari wa kwanza kwamba Mungu ni mtakatifu. Anausema upekee wa Mungu, hakuna anayeweza kulinganishwa na Mungu, si ndivyo? Sisi tumezoea na tumetunga na mapambio mengi tu, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, si ndivyo? Au tunasema hakuna Mungu kama wewe, si ndivyo? Yako mengi tu ambayo tunasema hakuna hakuna, lakini napokuja kwenye uhalisia, yaani huyu tunayemwambia hakuna kama wewe, tunamsahau. Maana yake hatumaanishi. Hana aliona uimara wa Mungu, aliona hekima ya Mungu, aliona hekima za Mungu na kazi za Mungu kuwa ni za ajabu. Kwa hakika anasema jambo moja, wanaoshindana na Mungu watapondwa kabisa, si ndivyo? Penina alifikiri anashindana na Hana, si ndivyo? Kumbe anashindana na Mungu. Nafasi yake haijaonekana popote. Ni ajabu hiyo, haijaonekana popote tangu hapo alipokurupishana na Hana. Unajua kuna wakati fulani unapomwamini Mungu unapita kwenye mazingira ambayo watu wanakusumbua, wanakuwa mwiba kwako.
Kinachofanya wewe mwiba kwako si kwamba wanapambana na wewe, lakini wanapambana na kile ambacho umekibeba juu yako. Sasa hicho ambacho umekibeba ni nini? Angalia Yohana wa kwanza sura ya 4 ile mstari wa 6. Sasa hebu angalia 4:4. Sasa hapa ni proof mwenyewe kabla ya Yohana wa kwanza ule mstari wa 4 unasemaje?
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko ya dunia na dunia,
Yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko
kuliko yeye aliye katika dunia.
kwamba yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa hiyo huyu aliye ndani yetu, tunapopita popote pale, anakuwa tishio kwa hawa wengine, anaharibu kazi zao, anavunja mipango yao. Wanachokifanya hao wengine ni kupambana na huyo aliye ndani, kwa sababu hawamuoni kwa mwili. Wanachokifanya, wanapambana na wewe uliyembeba huyo ambaye hawamuoni. Sasa tunasema kwamba anayewagusa watu wanaomwamini Mungu ni sawa na kugusa mboni ya nani? Beth, what's mboni? Kwamba ni sana kugusa mboni ya Mungu. Sasa wewe ukitaka kupambana na chochote, gusa mboni ya hicho chochote hicho, si ndivyo? Ukimfinya mtu anaweza asishtuke, si ndivyo? Lakini jaribu kufinya macho yake, si ndivyo? Reaction yake inakuwa ya fast sana. Kwa hiyo ukitaka ugomvi na Mungu, wewe gusa vitu vyake, gusa mboni yake. Na hapo ndipo ambapo Hana anatuambia jambo moja la pekee sana, washindanao na Mungu watapondwa kabisa. Sasa tunasema Penina alifikiri anashindana na Mungu na Hana kumbe anashindana na Mungu. Nafasi yake haijaonekana popote. Na unaelewa asemacho Hana katika wimbo huu kwamba washindanao na Bwana watapondwa kabisa, kwamba na mtu akipondwa nafasi yake yani inapotea completely. Ukiwa katika mapenzi ya Mungu, ukiwa umebeba mapenzi ya Mungu, yani kusudi la Mungu tu, utaona makuu ya Mungu na hutakuwa na hofu. Mazingira yajapokuwa na uadui na wewe, no matter how hostile the environments may appear to you, utakuwa salama. Usalama wako hautategemea mazingira, ila unategemea uwepo wa Mungu ndani yako. Mungu ndiye anayetupatia kustawi. Sawa wapendwa? Tunastawi kwa sababu Mungu yuko nasi. Sehemu mbili za Biblia, tatu naam, zinasema wazi wazi. Sehemu ya kwanza ni ile hali aliyokutana nayo Isaka. Isaka kwenye ile sura ya 26 mstari wa 12 nadhani. Isaka, Mwanzo 26 mstari wa 12. Unaambiwa kwamba ule mwaka kulikuwa na njaa. Na kwa sababu ya ile njaa Isaka alitaka kukimbia aende Misri. Lakini Bwana akamwambia kwamba no, usikwende Misri, ubaki hapa hapa. Alipobaki pale, unaambiwa kwamba ule mwaka alivuna mazao kipimo kimoja kwa 100. Waliosoma hesabu za integration wanajua ni nini hapo, si ndivyo? Maana yake ni zaidi ya kawaida aliyozoea kuvuna. Hata kile kipindi ambacho kuna shibe, mwaka wa sanga. Unajua mwaka wa sanga ni mwaka gani? Wahehe, Wabena, Wakinga, msimu kaniambia ni akina Sanga. Eti sasa mwaka wa sanga maana yake nini? Panueni kibena chenu na kihehe chenu. Mwaka wa shibe. Sawa, ukisikia anasema kwamba mwaka huu kuna sanga, yaani jisangele, si ndio? Kwamba Kwamba huu mwaka mambo yamekuwa multiplied. Sasa hata kile alichokizoea kuvuna wakati kuna shibe na kila kitu hakikufikia, mpaka wenzie wakasema kwamba huyu mtu ni hatari kwetu, si ndivyo? Maana yake kama watu wangesema, wangekuwa Wahehe, Wabena, Wakinga, wangesema ana malimila, ana mkwego, si ndivyo? Kwa hiyo wanamtimua, na kweli walimtimua kwamba ondoka hapa, sisi hatujavuna chochote, wewe unavuna yote haya. Hapana, ondoka, ondoka. Walifanikiwa kumtimua akaondoka. Hiyo ni sehemu moja, lakini sehemu ya pili inayoonyesha kwamba hata kama hatuna kitu tunaweza kushibishwa. Kuna mahali ambapo Paulo anasema nimejifunza kuridhika na nayaweza yote katika yeye anayenitia nini, bila kujali na uhitaji sina uhitaji, mambo yangu yanakwenda vizuri, si ndivyo? Na halafu Yesu, ukisoma ile Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, jambo linalojitokeza hata kwenye kule yale majaribu kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno linalotoka kinywani mwa nani? Ndio maana unaweza usile siku moja ukajisikia njaa, si ndivyo? Lakini Mungu akikwambia my friend, una safari ya siku ya 40, kula mkate huu halafu twende kwa safari, kama Elia utakaa siku 40 hunywi wala huli, na halafu kama Elia, kama Musa, kama Yesu unadunda tu, huoni njaa, si ndivyo? Mpaka umalize lile kusudi. Kwa hiyo tunastawi, prosperity yetu haitegemei na jitihada zetu, haitegemei na environments zetu. Mungu akiamua kustawisha, anaweza kustawisha hata pale ambapo adui yupo, na atamfanya adui yule yule akuandalie chakula bila yeye kujua, si ndivyo? Hivi nani angejua kama Farao anamlea mtu atakayekuja kugeuka ufalme wake? Unadhani angejua tangu mwanzo angefanya hilo? No, asingeweza kulifanya hilo. Kwa hiyo Mungu anatengeneza mazingira ya aina yake. Sasa hiki ndicho ambacho tunahitaji kukiona, kwamba usalama wetu ni kumjua Mungu. Tutabakiwa na sehemu moja ambayo itatupeleka mpaka kesho, na hii ni ile ya Samuel katika mazingira tata. Sawa? Na hii ndiyo ambayo tunayo sisi, na kimsingi hapo ndipo ninapotaka tupaelewe vizuri. Sawa?
Amen.
Tupo ulimwenguni, kwenye ulimwengu ambao ni mazingira tata. Yesu mwenyewe alisema ulimwenguni mnayo dhiki, si ndivyo? Sio kwamba hatambui aina ya ulimwengu tulionao, anafahamu. Mara mbili amesema. Sehemu ya kwanza, ulimwenguni mnayo dhiki, anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sehemu ya pili ni kwenye maombi yake, Baba, nawaombea hawa wapo ulimwenguni, lakini wao sio wa ulimwengu huu. Siombi kwamba uwatoe, lakini naomba uwalinde, si ndivyo? Sasa hapo tutahitaji kuona namna gani Mungu anawalinda hawa walioko ulimwenguni, kwenye ulimwengu ambao uko na changamoto, uko na maadui, uko na watu ambao yani chokochoko zao, kejeli zao ni zile ambazo usipokuwa vizuri utabwaga manyanga utumishi wako, utabwaga manyanga ufuasi wako, yani utakimbia hata nyumbani, si ndivyo? Na Yesu alisema vizuri sana kwamba nimekuja duniani sio kuleta amani, ila kuleta kumtenganisha mtu na dada yake, kumtenganisha mtu na baba yake, kumtenganisha mtu na mama yake, si ndivyo? Na bosi wake. Maengo, umewahi kupata changamoto kwenye kazi
Naam. Nyingi tu.
nyingi tu? Na Bosi wako au na subjects wako walio chini?
Wote.
Wote. Sijajua alikuwa anataka nini kwako, ila ningetaka kumuuliza Uzima. Amelala mbele. Lucy, unafanya kazi gani? Umejiajiri? Yaani umepona mambo mengi. Sawa? Umepona mambo mengi. Salome?
Amen.
Mambo? Nikusuze maswali au nikuhurumie? Anasema nimhurumie. Unajua watu wa Mungu tufanye hivi. Tunapowaona hawa wadada na wamama kwenye ajira, bila kujali ni kanisani au ni serikalini au mashirika binafsi, wamekaa muda mrefu.
Mm.
Tumshukuru Mungu kwa ajili yao,
Mm.
tuwaombee, tuwapongeze. Sawa? Kama wamesimama vizuri mwanzo mpaka mwisho. Mimi huwa niliwaambia kwamba nafanya makala mara kwa mara, naandika huko na huko, na watu wanasoma, wanasikia, wanatoa shuhuda na changamoto na kadhalika. Yaani kuna shuhuda nyingi za ajabu ya mambo wanayoyapitia. Kuna mmoja anasema, Lucy, Bwana ameniambia nikuombee, una jambo, ufike kesho ofisini, si ndio? Mchungaji mwenyewe ndio mimi, si ndio? Nimepata ushuhuda mtu aliyekwenda pale, maombi yakageuka mambo mengine.
Mm.
Huyu ushuhuda anasema kwamba kona yangu ni kwamba mchungaji au mtumishi huyo alikuwa ameacha mlango wazi. Yaani nimetoka mbio, sikurudi tena. Anasema kwanza mimi ni mjamzito. Akaniambia, Bwana ananiambia kwamba una shida ya kizazi, wewe ni tasa, kwa nataka kufungua tumbo. Akaanza kupata mashaka, ni Bwana wa aina gani huyu, si ndio? Sasa akasema haina shida, ngoja nimwache nione anasemaje. Alipoona maombi na wapi anagusa, akasema hapa mambo hayawezi kwenda, si ndio?
Mm.
Aliamua kulala mbele. Sasa hali hii ipo katika sehemu nyingi. Tunasema kwamba tukiona hawa ndugu wengine ndio wanaanza kazi, tujitahidi sana kuwaombea na kuwahurumia. Yaani moja ya torch bearers ndio hii ya kuombeana. Ningependa sana akina Brighton mfanye mfumo huo kwamba hawa watu wanaokuja mwaka kwa mwaka tusifurahi tu kuwaona mara moja halafu wamekwenda next year wengine. Hawa waliokuja wawe kama ndio wamefanya registration kwenye kingdom. Baada ya hapo tuendelee kufuatiliana, uko wapi, na changamoto gani, unafanya nini na hivi, na muda mwingine tu tunakutana now and then, now and then, now and then. Ila sasa tena tuwe tunajikongoja, sio tu kusubiri babu na mjomba aliyoko Ulaya alipe nini, kwa sababu mimi naishi kule. Yaani mtu kupata pesa kwa ajili ya kusaidia Afrika au wapi, ipo shida sana, ni ngumu, na vinavyosaidia ni vile bibi vizee, maana vijana ndo wako na mfumo kama wa kwetu. Kuwapata walioko kama na mioyo ya kina Kristo ni wachache sana. Kwa sababu hiyo future ya makanisa yetu huku itaendelea kuwa chini kama tutategemea misaada kule chini, si ndio? Kule juu. Na kwa sababu sisi huku ili nimsaidie Emma au Lucy hapa au unaitwa Irene, ni lazima tumepeana baadhi ya mambo, ndio hiyo itaua roho ya uchaji kabisa. Tumuombe Mungu, tuombeane, tusimame vizuri. Tupo kwenye mazingira tata, na nitaomba hapa tuwekane vizuri, kwa sababu hapo ndipo ulipo mtihani, na huo mtihani Samueli alishindiwa. Sasa kama Samueli alishindiwa, Danieli alishindiwa, Daudi alishindiwa, na mshindaji ni yule yule aliyekuwepo, yupo na ataendelea kuwepo.
Si tujifunze siri, huyo Mungu wa Danieli yukoje, Mungu wa Samueli yukoje, ili hata sisi tutembee na huyu Mungu atushindie na sisi, si ndivyo?
Amina.
Haya, sasa komea hapo kwa leo. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye ako na swali? Wacha niongee kama Betha. Wow, ninyi mna huruma sana.
Kwa kuwa
Wewe mzee, uwe una
nasema kwa kuwa tuna nafasi kubwa kesho ya kujadiliana, masomo yetu ni mazuri sana, yanahitaji tupate nafasi kubwa. Kwa hiyo kwa sababu ipo kesho, basi tuzungumzie kwa kesho, kwa sababu sasa tunakabwa na muda.
Wewe hujajua kama mimi mnoko.
Naam,
Hujafahamu kama mimi mnoko.
ni nzuri tu, haina shaka, haina shaka.
Hiyo kesho unaweza ukaangalia kwamba hautapatikana.
Hapana.
Unasemaje Kristo?
Mimi kuna jambo moja ambalo naendelea kutafakari hapa tulipokuwa tuna kwenye makundi, jina la Hana. Yaani nilikuwa natafakari kwa nini anaitwa Hana na akawa hana mtoto. Hilo tuna wengine na wenzangu naomba tufikirie kwa nini aliitwa Hana na akawa hana mtoto.
Mtoto.
Asante, ndio ambalo naendelea kutafakari, labda tunapoendelea kujenga.
Aha. Wangapi wanakumbuka niliwaambia jina la Hana maana yake nini?
Upendeleo.
Kristo?
Na niliandika pia.
Uliandika na kuandika.
Na bado natafakari kwa nini aliitwa Hana.
Hana kwa maana ya Kiswahili au Hana kwa maana ya Kiebrania?
Ya Kiswahili cha kawaida.
Kwenye Kiswahili hili jina ni la Kiebrania. Sawa, usitafsiri Kiswahili. Kiebrania ndio lile nilokuambia maana yake upendeleo. Kiswahili kitakuingiza chaka kwa sababu sio jina la nini?
Ya Kiswahili.
La Kiswahili. Yeah. Nini muda umeisha?
Hapana, sijasema huko kesho.
Eh? Nimesema hamjafahamu kama mimi mnoko.
Kabla hatujaanza.
Kesho kuna muda tunajadili, msijali. Tunza somo lako.